Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba. Miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii sio sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo. Hiyo ni hatua kubwa. Lakini katika biashara hii, na hapa sitaki kumung'unya maneno, tumewekwa viongozi ngazi mbalimbali tuwasaidie wananchi. Viongozi mnapojiingiza kwenye biashara hii na kwenda kunyonya nguvu ya mkulima, hufanyi haki. Uwe diwani, uwe nani, uwe sijui mwenyekiti wa nini, uwe ngazi yoyote, kama unafanya biashara hii ya kuongeza kipimo kwenye magunia ya mkulima na ukalipa kidogo ili wewe unufaike, hufanyi haki. Kaa mara mbili na jisikilize. Hufanyi haki hata kidogo. Mkulima anapoteza nguvu yake kubwa, apate kwa jasho lake. Na dini zote zinatuambia hivyo. Kila anayefanya kazi alipwe kwa jasho lake. Sasa unapokwenda kumdhulumu mkulima, yeye kahangaika na watoto wake kalima, wewe unaenda kujaza magunia kwa kuuza kwa bei. Hapana, hufanyi haki hata kidogo, hufanyi haki. Viongozi tujitizameni mara sita. Sitaki kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita. Miongoni mwa mabonde muhimu kama nilivyosema ni bonde hili la Kilombero. Lakini ndugu zangu, maji ya bonde la Kilombero au sisi Wanaifakara tunanufaika kwenye mto huu wa Kilombero. Lakini maji ya mto huu hayakuanzia hapa, yameanzia Kihansi huko. Na huko watu wanatunza mazingira, hawendi kuharibu mazingira, na ndio maana maji yale yanamiminika kwa wingi kwetu. Wanaifakara mnanufaika na maji haya kwa sababu hiyo, wenzenu wameyatunza huko na wameachia yatiririke. Na hivyo nasi Wanaifakara hatuna budi kufanya hivyo hivyo, kuyatunza maji haya ili nasi walioko mbele yetu wafaidike na mto huu, wafaidike na mto huu. Mto huu mkifanya vovote cha kuharibu mazingira, mnakwenda kujiharibia na nyinyi wenyewe. Nimeambiwa mto huu umetanuka sana. Kuna maeneo umetanuka sana, na umetanuka kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Niwaombe sana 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 tutunze mazingira. Viongozi, simamieni utunzaji wa mazingira. Lakini mto huu kama mnavyojua ndio mto unaokwenda kutumiminia maji kwenye bwawa la Nyerere ambalo linatuzalishia umeme wa nchi nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi tusimamie utunzaji wa mazingira ya mto huu. Nayasema haya kwa sababu nimepata taarifa kwamba baadhi yetu tunafanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo oevu. Maeneo yale mkiona yale majimaji, Mungu kayaumba maeneo yale makusudi yachemshe, yapate maji, yatoe maji, yaingie kwenye mito na mito hiyo ikatufae kwa matumizi.
Sasa mnapokwenda kuharibu maeneo yale, mnapoingia kwenye maeneo yale, mnapoachia ng'ombe kwa maelfu kuingia kwenye maeneo yale, mnakwenda kuharibu utengenezaji wa maji aliyoumba Mungu ili mito yetu itiririke.